Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo mahakama ya Tanzania, kituo jumuishi cha utoaji haki Kinondoni, na kubwa zaidi tumeona kulikuwa kuna kesi ambayo inamuhusu afisa wa TRA ambaye alionekana kwenye video ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni akionekana kumshambulia mmoja kati ya vijana kwenye zile video na kuweza kumjeruhi akiwa na bastola. Kesi imesomwa hapa leo na yule mtuhumiwa ameachiwa kwa dhamana leo na kesi itarudi tena tarehe 20 kama ripoti inavyowekea ripoti kamili. Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo mahakama ya Tanzania, kituo jumuishi cha utoaji haki Kinondoni, na kubwa zaidi tumeona kulikuwa kuna kesi ambayo inamuhusu afisa wa TRA ambaye alionekana kwenye video ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni akionekana kumshambulia mmoja kati ya vijana kwenye zile video na kuweza kumjeruhi akiwa na bastola. Kesi imesomwa hapa leo na yule mtuhumiwa ameachiwa kwa dhamana leo na kesi itarudi tena tarehe 20 kama ripoti inavyowekea ripoti kamili. Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo mahakama ya Tanzania, kituo jumuishi cha utoaji haki Kinondoni, na kubwa zaidi tumeona kulikuwa kuna kesi ambayo inamuhusu afisa wa TRA ambaye alionekana kwenye video ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni akionekana kumshambulia mmoja kati ya vijana kwenye zile video na kuweza kumjeruhi akiwa na bastola. Kesi imesomwa hapa leo na yule mtuhumiwa ameachiwa kwa dhamana leo na kesi itarudi tena tarehe 20 kama ripoti inavyowekea ripoti kamili. Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo mahakama ya Tanzania, kituo jumuishi cha utoaji haki Kinondoni, na kubwa zaidi tumeona kulikuwa kuna kesi ambayo inamuhusu afisa wa TRA ambaye alionekana kwenye video ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni akionekana kumshambulia mmoja kati ya vijana kwenye zile video na kuweza kumjeruhi akiwa na bastola. Kesi imesomwa hapa leo na yule mtuhumiwa ameachiwa kwa dhamana leo na kesi itarudi tena tarehe 20 kama ripoti inavyowekea ripoti kamili.